A very good first 17 minutes until the goal, then suicide. Lack of
Oguda mali kuunganisha ikataa isitoke. Zakayo Kiga Aroko
Alafu bao la pili, saa zingine ni rahisi sana, na kwa muda kila saa tutasema labda mkifungwa ni kocha, labda mkifungwa ni hamu kucheza vizuri, lakini saa zingine lazima waende wanielezee.
kwake Kutu amepita, inaletwa ndani huko. Timothy Amala anaiacha Simiyu na marefu anaitendea haki. Oguda mali kuunganisha Francis Odoro Nyango anaweka mbele wanamvinyo Tusker FC, kitu ambacho mwalimu alikisema kuwa na wachezaji wenye Collins Odhiambo Guda hakuwa na marking kabisa, alikuwa peke yake, free header amekwenda kuidundisha. Izadin Ramadhan Juma alijaribu kuifuata, lakini kimo chake kidogo. Poor marking inawaponza Kariobangi Sharks. Vitu vya kwa Madiba hivi sasa wanaruhusu goli lao la 24 kwa sasa Kariobangi Sharks. Majak Izadin Ramadhan Juma meguswa kwanza, Uguda mekataa isitoke. Zakayo Kiga Aroko Wantible Humphrey Aroko Mondi amejibu mapigo papo hapo, ameipiga pap. Tusker wanasikika wakilia, hawakai sana, papo kwa hapo. Humphrey Aroko Mondi Tible, huyu ni wa moto kweli kweli, usiulize bei yake utazirai baba. Pale pale alijaribu kuondoka Zakayo Kiga Ndemi, akamwandalia Tible Humphrey Aroko. Kitu kimepimwa kimefichwa kweli kweli. Viwango baba, viwango baba, viwango. Humphrey Aroko anasawazisha kwa upande wa Kariobangi Sharks. Vitu vya mambele hivi. Goli la naipata tena Eugene Kutwa Shipuoni, David Pole Pole Mutundu sasa kwake Kutwa amepita, inaletwa ndani huko. Timothy Amala anaiacha Simiyu. Ian Simiyu Barasa super sub amehitaji dakika 15 tu Ian Simiyu Barasa kuweka mpira kwenye kamba. Lack of communication iliyofanywa na safu ya ulinzi pamoja mdalango Sebastian Wekesa Sepsianos. Wanaweka shura mchezaji alipita kwa uzuri Eugene Kutwa, angetaka angelikata Timothy Amala Havi Wekesa na akashindwa kukaa nao, mpira ukaanguka kwenye mikono yake. Pole pole mpira unakwenda kwenye kamba. Ian Simiyu Barasa anapata goli lake la 4 msimu huu, lakini goli la pili siku ya leo kwa upande wa Tusker FC, na wanarudi uongozini sasa.
Dakika 90 zimetamatika. Ni kitu ambacho ulikisema awali kabla mchezo kuwa wana wachezaji wenye kimo wanapokuja kwenye kona wanazitumia, na ni kitu ambacho mkizungumzia kimefanyika, coach.
Sasa inarudi kwetu. Kwa maana ukiangalia yale magoli yote mawili, goli la kwanza mchezaji angefaa kuwa anamchukua ule beki ambaye alifunga ni Kigan. So ilikuwa ni responsibility yake kukuwa na ule mchezaji ambaye amefunga. Nafikiria lakini pia tulikuwa tumefanya makosa kabla wafunge ile bao la kwanza. Na Tusker leo nafikiri imejaribu, wanacheza mpira mzuri. So lazima pia tukubali hivyo. Alafu bao la pili, saa zingine ni rahisi sana. Na kwa muda kila saa tutasema labda mkifungwa ni kocha, labda mkifungwa ni hamu kucheza vizuri, lakini saa zingine lazima waende wanielezee.
Kwa maana goalkeeper na beki, goalkeeper mwenyewe amesema aachiwe mpira, then wakawachia Simiyu akafunga. Sasa kwa leo nafikiri lazima waeleze kidogo. Ni bao rahisi na ni kipa ambaye amekuwa na umaarifa. Sasa sitaki kusema kwamba ati ni makosa, kwa maana kwa mechi tumeenda Epibomet ameshika vizuri hajafungwa. Lakini kwa leo kidogo lazima kidogo timu nzima jaribu kueleza ni kwa nini.
Na mkocha, tunaweza kusema ni kisaikolojia zaidi, kwa sababu ya kwanza kama ulivyosema Faiz Omar upande alipeana mpira kwa mpinzani akakosa kuweka kwa kamba, ya pili poor marking, ya tatu kukosekana maelewano, unaachiwa na unashindwa kushika.
Nafikiria ni kutomakinika. Saa zingine inaelekezwa kwa ustahimili wa wachezaji. Kwangu ni wao kuwa wakamilifu kamili, haswa ukiangalia kwamba ni Tusker wana uzoefu kidogo kutuliko, lakini hamuhitaji kufanya yale makosa ambayo tunafanya, kwa maana watawaadhibu na tumeadhibiwa kwa makosa yetu wenyewe.
Na consistency coach ulikuwa umeanza kuipata, leo imepotea, lakini pia juu yake unampoteza tena kwa mara nyingine Ali Salum Omar.
Jeraha ambayo unajua Ali Salum wakati amekuwa kwa mechi, tumeenda mechi 5 bila kupoteza na Ali Salum amekuwa. So kwa kila mechi ambayo amekuwa tumejaribu kupata matokeo ambayo yamekuwa mema. So kwa leo ankle imetokana, hatujui atakuwa nje kwa muda mgani. Majak bado hajaweza kupata mabao. So ni kwetu again kuangalia wale ambao wanaweza tusaidia kutoka pale, kwa maana wakati tunapoteza wachezaji wako wazuri basi inakuwa gumu, na ukiangalia haswa mahali ambapo tuko lazima tupambane. Yeah.
What are your take-ons from today's match?
A very good first 17 minutes until the goal. Then suicide, lack of concentration, bad choice of passes, and we didn't defend as a unit, and we've been punished. So after that, it's too bad for us. And I woke up the guys at halftime, and we needed also new energy on pitch. So that's why I did early change. But what I can keep is we won as 20 players, because even those who didn't enter on the pitch have a good mindset, talking, giving positivity, and we have been struggled. I always say that the best score for a coach, if you want to know if you have a team, is to win 2-1, no matter the scenario. If you win 2-1, means that you have struggled, but at the end you have enough energy to win.
Coach, since you came 3 matches, I have read about your philosophy. How is the reception from the players on your philosophy, and what can you say is going to be the end result for you come the end of the season?
Yeah, I think the philosophy is well received, because we see a lot of change in terms of possession play and confidence with the ball, occupation. So the principles are understood. Now we need to work on details like maturity, like how to keep the score, and some change also defensively, but that's more individuals than collective. What I want from now to the end of the season is I hope to go as far as possible, winning the cup and have the best ranking on table. But I'm here to finish the season, and I receive legacy from what happened. So we have some players overweight, we have some players not fit. So we have to work a lot because we still have 2-3 months to play and a lot of work. But I'm very happy for the board, the team, the players.
Bila mpira Stephen Ochola, angalia mstari wao wa ulinzi, eneo highline ipo juu kabisa. Sio ajabu wamenaswa mara tatu katika mtego wa kuotea au kwenye mtego ule wa kuotea. David Odoyo anatafutwa Haman Ngala. Ngala! Fantastic save ya Kerix na kumnyima goli Haman Ngala. Wow! Ilichezwa nyuma yake Andrew Tunda, ikamkuta Haman Ngala. What a chance! Lakini fantastic save kwa mara nyingine tena. Sylvain Riggs anasema nambari unayopiga kwa sasa bado haipatikani. Mchezo najazwa ndani, anaenda juu, kichwa, nafasi! Oh! Amejifunga mwenyewe kabisa. Nafasi nzuri wanaitumia Bidco United.
Na kujaza kitu ndani ya kamba. Presha ilikuwa ni kubwa kabisa. Bonventure Muchika, maswali ni mengi, lakini tayari goli limepatikana. Ililetwa kona naye Thomas Wainaina, ikaletwa ndani tena, alitaka kuondosha Bilo Kite, lakini hesabu yake iligoma pale, akajifunga mwenyewe, kitu kikajaa ndani ya kamba na kuwapa goli wana mafuta wa Bidco United. Tukio la mwisho.
Kwanza nianze na kusema coach, kongole, angalau leo mnavuta pumzi na ushindi wa kwanza mwaka huu. Unahisi vipi coach?
Of course ni furaha though si ati tumetoka kwa ile hali ya kukua one of the teams zenye ziko na likelihood ya kuwa relegated, but getting the 3 points today, hiyo kwetu ni plus kubwa sana cause nafikiri confidence itarudi sasa.
Inamaanisha kila kitu kimepatikana kuhusiana na confidence, na kitu gani unahisi kilifanya kazi zaidi ambacho unasema kuwa mechi hii kimekupa alama tatu?
First ni approach depending na vile tumekuwa, then ilikuwa hii wiki most of the time ni kuongelesha vijana na kuwahimiza kuwa si ati hawajui mpira, cause ukiangalia hii team ndio first leg tulishinda the likes of Gor Mahia, tukapiga hawa Ulinzi na bado tukarudi Nairobi United, which ni top teams, but kwanza kuconcede imefanya morali yetu ikaenda chini, so ilikuwa tu ni ile motisha tu kuonyesha wenyewe wanaweza, na kama tulifunga hao majamaa pia tuwaweza bado tukarudi na kupata nini point tatu. Ukiangalia sisi ni timu zote ziko hapa chini, so ilikuwa muhimu leo ni kupata point tatu na kuwavuka, at least tujue tunaweza songa mbele kidogo.
Coach, ni mechi ya sita unapoteza ugenini. Leo haikuwa siku nzuri kwako. Kitu gani ambacho hakijafanyika vile ambavyo ulikuwa umepanga?
Unlucky. I can say the opponents were lucky to get the goal and hard luck for us. But the race is becoming tighter. We believe we are still going to get something from the upcoming matches.
Coach, unakwenda kufanyia nini kazi?
Defensively, of course, we are conceding in every match, which is a concern. So that is the major thing we are going to work on, defending, defending, and if possible, we get the opponents in counter attacks or fast breaks.